Naitwa Hadija Omar Rama, mkaaji wa hapa Pepo la Tumaini, mwanzilishi wa mradi wa Pepo la Tumaini ambao ni mradi wa jamii umeanzishwa mwaka wa 1994 ukiwa ni mradi wa kuangalia maslaha ya watu ambao wameathiriwa na virusi vya ukimwi. Katika hiyo mikakati basi tumekuwa tukiangalia hali ya kupambana na maisha ya jamii, tukiangalia hali ya kupambana na maisha ya jamii, kuwalea watoto ambao wameathirika na balaa ya ukimwi. Tumekuwa tukikumbana na balaa nyingi katika miaka ambayo imepita, kama miaka 5 hivi, tumeanza kuona hiyo shida imekuwa kubwa zaidi. Hapo awali ilikuwa imeanza kupungua kabisa na watu wakajua kuishi positively na ukimwi na pia na watoto mayatima na watu ambao wameathirika. Lakini katika miaka 5 ambayo ilipita, kumekuwa na changamoto kubwa sana na watu wengi wakazidi tena kuambukizwa kwa upya. Tulijaribu kuangalia shida ni nini na tukaona balaa ya kimsingi katika maisha ni well-being ya watu, na hapo tukaanza kukosa kabisa mwamko wa wanaume katika mapambano na pia katika kuwezesha maisha ya kijamii. Hapo tukawa tunahangaika huku na huku katika miradi tofauti tofauti kuweza kuona ni vipi tunaweza kujimudu kama jamii, na ndio wazo kubwa likaja la kuanzisha Bunge la Wazee, ambalo ni bunge tuliona ya kwamba katika jamii, mila na tamaduni, mwanaume anaonekana kama kiungo kikubwa sana katika uwasilishaji na pia katika uanzilishaji wa kuweza kuingia katika uamuzi na matatuzi yanayokumba wanajamii. Katika mwezi wa pili mwaka huu, basi tulikaa na baadhi ya wanaume ambao walikuwa na mawazo hayo hayo na tukaona tuanzishe bunge la wazee, lakini bunge hili likawa lina msimamo kamili ya kwamba ni lazima liangalie maslaha na well-being na welfare ya watu. Hapo basi tukawa sisi kama Pepo la Tumaini na Bunge la Wazee tukawaanzisha Bunge la Wazee kama platform ya kuweza kuangalia hizi shida zimetukumba, tuko katika kiwango kipi na ni nini tunaweza kufanya. Tuliona dialogue ni kifunguo cha kwanza katika kuzungumzia mambo haya, na pia dialogue hiyo ikawezesha mtu kwanza kujieleza yeye kama yeye anajiona wapi katika hiyo shida. Na wakati ambapo watu walianza kupeana life story zao, basi wenzao pia waliweza kuona ala, kumbe hawako peke yao, na ndipo sasa ikawa kutakuwa na forum ya kila mwezi, wanaume wanakutana mara mbili kuweza kuangalia ni nini kimeharibika na kimeharibikia wapi na tunaweza kufanya nini. Hapo basi forum ya wazee iliendelea, na ndio leo mnatuona tuko hapa kwa sababu tumeona kuna kufaulu kwingi ambako kumetokea katika mazungumzo yao. Katika hayo mazungumzo walitafuta vitengo tofauti tofauti vya kuweza kusaidia, ndipo tukaona Health Angels ambao watatembea nyumba kwa nyumba kuona watu wanaishi vipi na ni nini ambacho kinaleta shida katika mental health ya wanajamii. Health Angels walipotembea walikumbwa na changamoto ya kuona kwamba kuna shida zaidi. Hapo basi tukaanza Afya Vijijini. Afya Vijijini ni kikundi kingine cha wanajamii ambao pia walijiunga kwa maslaha ya Tumaini kuona ya kwamba wanaingia kwa wale ambao wamelala. Health Angels waliweza kukusanyisha watu nje, kuzungumza na wao na kuangalia, lakini Afya Vijijini waliweza kuingia nyumba kwa nyumba na kujua maslaha ya jamii. Magonjwa mengi tulipoangalia kweli yalipoletwa kwa daktari, tulipata mengine ni magonjwa ya kiakili tu kwa sababu ya hali ambazo zimezoroteka katika mshikamano wa wanajamii. Basi hapo ndio tumeona ya kwamba bunge la wazee ni kitu ambacho kimetuletea faida na manufaa katika mapambano ya Tumaini.
Majina naitwa Peter Ekai, mimi ndio meneja mratibu katika shirika hili la Pepo la Tumaini Jangwani, na kazi yangu kubwa ni kupanga na kusimamia miradi, na hapa ndani tuko na miradi kama tatu muhimu. Mradi wa kwanza ni mradi wa elimu, mradi wa pili ni mradi wa afya, na mradi mwingine pia ni mradi ambayo tunahakikisha kwamba watu kuna ile tunaita community engagements katika masuala kama ya pengine ya msongo wa mawazo, pengine ya livelihood, na kuhakikisha kwamba pia wanazijua, wana ufahamu za haki zao na wana elimu ya kutosha kuhusiana na resilience ya what they are doing katika their respective communities. Na sisi ni shirika ambalo ni la kijamii, na leo hapa tuko na jambo ambalo ni la kihistoria, kwani tumekuja kuzindua rasmi wazo ambalo tunaita Bunge la Wazee. Na Bunge la Wazee ni mchakato ambao unaongozwa na wazee wa kijamii, lakini uhusiano wetu na wazee na kundi hili la wazee ni kwamba Pepo la Tumaini imewahaba, imewahost, lakini wako independent, is an independent structure. Kile tumefanya tu ni kuwaweka hapa ili waweze kuwa na platform ya kuweza kudeliberate na kudiscuss na kuventilate their issues in relationship to men and mental well-being. Kwa hivyo leo imekuwa ni siku kubwa, ni siku ya kufana, mahali ambapo tuliwaleta washikadau wote katika kaunti ya Isiolo, wakiwemo ofisi ya County Commissioner, wakiwemo ofisi ya Judiciary, wakiwemo pia ofisi ya Probation, pia vile vile Social Services na hata ofisi zingine ambazo zinahusika na masuala ya kijamii. Tulikuweko hapa kuzindua wazo hili rasmi na kuweka wazi ruwaza ya Bunge la Wazee. Na leo imekuwa ni siku kubwa sana kwetu sisi, kwa maana limekuwa ni jambo ambalo ni la kipekee, kwani mawazo ama jambo hili, wazo hili si wazo ambalo linazungumziwa na wengi, lakini ukiangalia mambo yanayohusiana na men mental wellness ni kitu ambayo si wengi wanafikiria na si wengi wanafanya. Sisi tumeona kwamba katika kazi ambayo tunafanya kwa jamii, wazee wamelegeza ama wamezombea katika shughuli zao na responsibility zao. Tukaona ni vyema tuweze kubuni jambo hili ambalo lilibuniwa nafikiri mwaka huu January 2024, na sasa tukaona sio vyema tu tuweze kuweka chini, lakini pia leo tumeweka juu ya meza ili kwamba kila mdau ajue kwamba kuna fugufugu kama hii ya wazee wanakutana, kwa sababu wazee ukiangalia katika ile World Bank statistics ya 2019 inasema kwamba kati ya watu 100,000, vifo za watu 100,000, 9.1% ni men ambayo wamekufa out of suicide. Na ukiangalia the same statistics inasema 3.2 ni women. So ukiangalia that's almost 3 to 4 times. Hiyo ni 75%. Kwa hivyo kuna haja ya kuangazia jambo hili na kuweza kuhimiza ili kujenga a society ambayo ni kila mtu ako na jukumu ipasavyo. Kwa maana ukiangalia wazee, wazee wako na jukumu kubwa sana. Wakizombea kama kwa sababu ya mental illness, mambo mengi yataharibika. Kutakuwa na watoto wao tunaita street children, manyumba zitavunjika, kutakuwa na GBV, kutakuwa na maafa na mambo mengine mengi sana ambayo yataathiri jamii. Kwa hivyo ni wazo nzuri, na kulingana na mkutano ambao tulikuwa nao leo, wameunga mkono wale washikadau tulioalika, wameunga mkono kwa dhati kwamba jambo hili ni bora na lina maana na lina umuhimu ya kuweza kuzingatiwa kwa sababu ya jamii ambayo ni endelevu na ina maadili na wazee wanachukua jukumu lao kama vile ambavyo Mungu aliwapatia.